Jeshi karibu. Kauli dhidi ya tangazo la kupanda kwa bei ya mafuta nchini zimewasilishwa na Wakenya waliolalamikia hali ngumu ya maisha. Ongezeko hilo linajiri baada ya serikali kuondoa mgao wa pesa zilizowekwa mwezi Aprili kudhibiti bei ya mafuta baada ya tetesi kutoka kwa wananchi kuhusu ugumu wa maisha.
Tarehe 14 Septemba mwaka 2021 ndio siku iliyotia kikomo cha ufadhili wa mgao wa serikali uliowasilishwa kutoa afueni kwa bei ya juu ya mafuta baada ya lalama kukithiri kuhusu hali ngumu ya maisha. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli iliondoa mgao huo wa shilingi 7 na senti 10 kwa petroli, shilingi 9 na senti 90 kwa dizeli na shilingi 11 na senti 36 kwa mafuta ya taa, na hivyo kuibua bei za juu zaidi kuwahi shuhudiwa nchini za shilingi 134 na senti 72 kwa lita ya petroli, huku bei ya dizeli ikifikia shilingi 115 na senti 60 kwa kila lita. Ongezeko hilo limekuwa kama chawa nchini ambalo halioni wa kulikuna, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akiitaka serikali kujadili kabla ya kuwasilisha maamuzi kama hayo yanayowagusa raia moja kwa moja.
I am depressed this morning because what is it that has necessitated this high increase in fuel?
Tetesi pia zimewasilishwa na washikadau katika safu ya usafiri ambao hushiriki asilimia 70 ya matumizi ya dizeli na petroli nchini, wakitaka afueni ya bei hizo.
How are we eradicating poverty when as a result of this high jump in fuel is going to necessitate now bring with it inflation? We know times are difficult, but this is a matter that also requires consultation.
Sasa kulingana na vile tunaona, hata isipokuwa ni sina uwezo, ningesema magari tugome ili waweze kuteremsha mafuta.
Sababu hii serikali yetu wakati mwingine tunaona kitu vivinya sana, na hasa wafanyabiashara kama sisi watu wa Embu. Sasa tunaona ile mambo tulikuwa nayo mbele haifanyi.
Maisha imekuwa ngumu sana. Tunapata tu ya kukula, hata ukipata ya kukula ni shida. Tunang'ang'ana. Kama sasa nimetoka slaughter kuchinja nyama, watu wakuli nyama. Kazi iko chini. Mafuta wameongeza. Sasa unashangaa kutaendelea aje?
Kati ya yale yanayochangia bei ya juu ya mafuta ni pamoja na ushuru unaotozwa bidhaa hiyo, mtoza ushuru akilenga kuwa lengo ya bilioni 30 kila mwaka. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Kanisa la Katoliki sasa